Ninaomba uniponye, naomba uniponye majeraha yangu, niponye majeraha ya moyo wangu, niponye majeraha ya afya yangu. Naomba ongea kwa sauti, sema niponye majeraha ya afya yangu. Sema Yesu, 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 Yesu. Ongeza sauti, sema Yesu, Yesu, Yesu. Niponye majeraha ya afya yangu, niponye majeraha ya roho yangu, niponye majeraha ya mwili wangu, niponye majeraha ya akili yangu. Yesu, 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 Yesu. Nimenyoosha mikono juu sasa, ninahitaji uniponye sasa. Wakati huu uniponye sasa, wakati huu ponya biashara yangu, wakati huu ponya ndoa yangu, wakati huu ponya familia yangu, wakati huu ponya kazi ya mikono yangu, wakati huu ponya familia yangu. Ponya, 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 ponya. Sema ponya, ponya familia yangu, ponya, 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 ponya. Endelea.
Endelea kuomba. Uliyetekwa endelea kuomba. Uliyekalia vikao endelea kuomba. Uliyeteswa endelea kuomba. Iambie madhabahu iondoke uso wa maisha yako, inaondoka kazini kwako. Hiyo madhabahu iliyo hai, madhabahu ya kipepo, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kuishiwa damu, madhabahu ya mauti, hata kama ni madhabahu imejengwa juu ya bahari, hiyo madhabahu inaondoka. Ondoka, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kupiga hiyo madhabahu iondoke kwako. Pokea muujiza ambayo iondoke. Madhabahu iliyokata usiolewe, iambie iondoke leo. Madhabahu ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka leo, ondoka sasa, ondoka. Ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, ewe madhabahu, haya ondoka. Madhabahu iliyokaa kwa watoto wako, wewe mmoja ulioko hapa unaweza kuiondoa hiyo madhabahu iliyokaa ndani ya mume wako, iliyokaa ndani ya mtoto wako, iliyokaa ndani ya damu yako, iliyokaa ndani ya vyombo vyako. Inawezekana iko ndani ya vyombo, iko ndani ya unga wa chakula, iko ndani ya mchele wa nyumbani kwako, iko ndani ya mafuta ya kula. Iambie ondoka. Omba mpaka hatua ya mwisho. Mungu aone madhabahu umeichoka, madhabahu ya kurogwa. Ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Come out, come out, come out, come out, come out, ondoka ndani yao. Watoto wako, madhabahu iliyoua mume wako, madhabahu iliyoua ndoa yako, madhabahu iliyoua mahusiano yako, madhabahu iliyokunyima kazi, ondoka, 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 ondoka. Wewe peke yako unatosha kuikomboa familia yako. Wewe peke yako uliyesalia, wewe peke yako uliyekuja mito ya baraka, unatosha wewe, unatosha wewe, wewe peke yako kutengeneza mamlaka mpya ndani ya familia yako. Niambie madhabahu, ondoka. Wewe ndiye unayejua mapito ulionayo. Wewe ndiye unayejua nini unahitaji. Hicho unachokihitaji unapoona akiji kwa wakati, iambie madhabahu iondoke. Inawezekana ndani ya nguo ambazo ziko ndani ya nyumba yako au ndani ya mabegi yako, inawezekana madhabahu imejificha huko. Ewe upepo uondoke, ondoka kama uko hai leo, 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 leo Unamwangalia jirani yako anaomba, lakini wewe huombi. Iambie madhabahu iondoke, iambie ondoka, ondoka leo, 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 madhabahu, madhabahu, ondoka leo. Rabasakayaba. Mwanangu, omba bila kuogopa. Yuko Mungu anayesikia maombi yangu na ya kwako. Yuko Mungu anayesikia maombi yako na ya kwangu. Yuko Mungu tunayemwita anasikia. Iambie madhabahu ondoka. Mtoto wangu omba, omba, usiogope HIV. Madaktari wanashindwa, madaktari wanashindwa, lakini Mungu hajashindwa. Iambie leo, leo unaondoka. Ondoka leo. Hata kama ndugu zako walikufa kwa kansa, hata kama ndugu zako walikufa kwa HIV, hata kama ndugu zako walikufa kwa figo kufeli, leo, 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 leo unaondoka. Ai, madhabahu, leo hiyo, leo ondoka, ondoka madhabahu, ondoka. Amen. Amen. Amina. Basi. Basi natosha. Basi natosha. Basi natosha. Kuna binti yangu moja alinitumia message, mtoto wake alikuwa anaumwa. Mtoto huyo amejifungulia hapa hapa kwenye madhabahu ya Mito ya Baraka, akawa ameugua mtoto kwa bahati mbaya, akapelekwa hospitalini sijui Muhimbili. Yule mtoto akapigwa masindano, wakampima, akaambiwa kwamba sijui vitu gani vimeharibika tumboni, akawa anashindwa kupumua. Mwisho wa siku akamwekea sijui ndio oksijeni hiyo, walipoiweka puani bado mtoto akashindwa kupumua. Mara kidogo madaktari wanamuita mama wa mtoto, wanamwambia mtoto wako hayupo na hayupo duniani. Yule binti yangu alivyojasiri hakulia wala kudondosha chozi, lakini alivyoniambia akasema anamwamini Mungu ametoa baraka, na ameshuhudia Mungu ametoa baraka, anafanya maajabu. Yule mtoto wangu hakulia, nikamwambia chukua maji kwenye kikombe kile kipya, kama unacho. Akasema ninacho. Mpake mtoto wako miguuni kabla hajampeleka mochwari. Alipompaka miguuni yule mtoto akaangalia, akawa bado hajafa. Yule dada yuko wapi? Nilikuwa pamoja na ndugu zako, yuko wapi yule dada? Yuko wapi yule mwanamke yule mwenye mtoto? Kimbia mama, kimbia. Nilikwambia uje na ndugu zako. Makofi yako wapi wewe? Haya sio makofi. Hiyo madhabahu ya kifo lazima iondoke. Mama analia kwa uchungu, hakuamini. Madaktari hawajaamini mpaka leo, wanajiandaa kupeleka mochwari. Mtoto akanyanyuka, akapiga chafya, akamwangalia mtoto akainuka. Wale madaktari wakabaki wanashangaa, kumbe mtoto alikuwa hajafa. Na mimi ninasema ya kwamba hiyo madhabahu inaondoka leo, hiyo madhabahu. Hebu usilie sasa, tuliza kichwa, tuliza kichwa. Hebu ongea polepole kama message ulivyonitumia hii message. Hebu tulia, tulia, tulia uongee. Tulia.
Message, ngoja subiria. Baba, mwanangu amekufa. Baba, ilikuwa ni muda wa saa 3 za usiku, na ule muda ndipo nilituma status kwamba leo nitaomba saa 7, ila sikuweka wazi ni kwa sababu gani nimewaamsha muombe na mimi. Jikaze basi, nitakufukuza. Akaandika, ilikuwa ni saa 3 na dakika 4, saa 2, saa 3 dakika 4. Baba, mwanangu amekufa. Baba, nikamwambia amekufaje? Shida ilikuwa ni kupumua, alikuwa hawezi kupumua vizuri. Alipimwa nikaambiwa ni malaria, nikapewa dawa, lakini dawa ile ikazidi ikamkataa. Baadaye mtoto akalegea mwili wote, nikamrudisha hospitali, nikapeleka hospitali kubwa, nikaambiwa kwamba mtoto kifua hakiwezi kupumua, awekewe oksijeni. Walipomwekea oksijeni, haikupita muda nikaambiwa mtoto wangu amefariki. Baba, nina imani na wewe, tamka neno moja tu, mtoto wangu hajafa. Aliponiambia hilo neno, mpe mtoto wake basi, mpe mtoto wake. Hebu kaa pale, mwambie akae pale, akae pale. Aliponiambia hilo neno, mpe nyonyo anyonye. Si ananyonya sasa hivi kawaida? Mpe nyonyo anyonye. Na mpe hivyo hivyo. Nilipoona message hizi nikamwambia Baba, kama ni mimi ninaomba watu wapone, halafu kuna wengine wanakufa bila sababu. Na isitoshe mtoto huyu amejifungulia kwenye madhabahu, na hata kama hajajifungulia kwenye madhabahu hii, lakini hapa kwangu iliniuma. Nikamwambia una nini? Akasema na mafuta na maji na chumvi, na kikombe changu ninacho, ndicho nilichokuwa nampea mtoto. Kwa waliokuwepo nyumbani jana walisikia nilivyokuwa naongea jana. Nimeomba, ulisikia nilivyokuwa naomba mpaka nilianguka chini. Nikamwambia Mungu, kama huwezi kunisikia na mimi niue niondoke. Niliomba, sijui kama nilikosea, sitaki kujua. Ila nilifika mwisho, nikamwambia Mungu, ni kazi gani nafanya? Nimeomba majira ya saa ngapi? Ya saa 4:30 mtoto naambiwa amezinduka. Nilivyotumia SMS, nikatumia message, mtoto amezinduka. Madaktari wanamuuliza huyu mama, kwa nini hata haulii machozi? Kuna siri gani unaijua? Wamemhoji maswali, una siri gani unaijua? Kwa nini haulii machozi? Akachukua maji kama mganga, kama mchawi. Madaktari wanamwangalia, wanamuita wamuone mtoto wake ameshakufa. Yeye akachukua kikombe, akachukua maji, akaweka kichombo, akachukua mafuta, akachukua chumvi, akakoroga, akasema mwanangu msimpeleke popote, bado hajafa. Nitulie tu. Wakasemaje?
Wakwambia wewe ni mchawi.
Eh.
Tulieni. Nikamwambia mwanangu, msiogope. Msiogope. Mtoto kuinuka akaitwa mchawi. Duniani hata ufanye chochote kizuri huwezi kunifurahisha. Tulieni nilichokuambia. Nataka niongee na ninyi kwa lugha nyepesi sana. Katika ulimwengu huu usifanye chochote kwamba utasifiwa na mwanadamu, hata kama ni ndugu, hata kama ni daktari.
Amina.
Jumapili uongee hapa, sema amina kubwa nisikie mbele.
Amina baba.
Kimbia mbele watu mliosumbuka na ndoa, kimbia chapchap. Ndoa zimekuwa ni mtihani, ndoa zimekuwa ni changamoto. Nichanganyie maji ya mafuta, nichanganyie mafuta, chukua mafuta. Ndoa, uchumba, kimbia mbele. Ni tabibu wa karibu. Hey! Imba! Oh! Weka mikono juu.
Huu ulimi umetoka nje. Hii ni kansa, sio kansa? Hii si ni adhabu? Si bora mtu anakuua tu unakufa. Hawezi kutembea kabisa. Ni nini shida? Ni nyumbani kwake. Anaishi wapi? Muulize. Wapi?
Mtu alikuwa ananiambia kwa nini unaishi kwa mito ya baraka sitaki, akaanza kunipiga usiku na mtu ndo hata usiku akawa ananipiga.
Nani? Umewahi kuambiwa wewe ni mchawi?
Hapana.
Kwa nini watu wanakuita wewe ni mshirikina? Kuna watu wanakukalia vikao wanakuita wewe ni mshirikina. Kwenye familia hamna wanaokuchukia. Kwenye familia yako hamna wanaokuchukia.
Wapo mbaya huko.
Sasa wanakuita wewe, tunakupa kazi mpaka nyumbani kwa huyu mama. Nenda umwage maji pale, nenda uombe pale, wewe ni mwambezi. Fanya maombi kwa huyu mama, na kuna kitu takuelekeza pale nyumbani. Omba maombi pale. Umenipata vizuri? Umenipata vizuri? Leo hii hapa. Mama, kaa.